Kama unaona Raila wetu akusaidii, za Raila yako akusaidie. Why do I say this? Nimesikia mtu amekuja ama memba ameuliza swali, kwa nini wale ambao walikuwa wanatutetea saa hii wamenyamaza? Akaulizwa mfano, akataja jina la Raila Amolo Odinga. I want to ask you, what do you think Raila can say that he had not said? Ni nini unataka Raila aseme saa hii yenye bado hakuwa amesema? Raila ametetea hii nchi. He was detained for years for the freedom that the youth are now misusing. Hii freedom yenye tuko nayo saa hii yenye tunatumia vibaya,
Naongea mabaya kila siku na narudi.
Raila Amolo Odinga ndio alikuwa kwenye kipao cha mbele kuleta hii freedom.
Ongea 1 hour.
Nini unataka Raila aseme yenye bado hakuwa amesema?
Wuo. Nika gineno.
Freedom ilikuja mwaka gani?
Raila, keep quiet.
Hata yuko sahi.
I urge you to continue keeping quiet. Kama mbwa anabweka na wenye boma wataki kutoka nje waangalie ni nini inafanyika kwa boma. What will the dog do at long last? Keeping quiet. That is what Raila is doing. Amebweka hii nchi mara mingi sana. Wananchi hawawezi kutoka nje wasikize ni nini inaendelea. Wacha mbwa alale.
Hakuna
Raila ni umbwa sasa.
Achana na Raila wetu anyamaze. Leta Raila yako.
Azaa yake.
Mazaya.
Number 3, why I want still Raila to continue keeping quiet.
Walevi ndio wako kwa hii dunia.
If
Mr. Speaker, point of may I know, is anywhere in the topic of the discussion Raila involved?
Yes. Yes.
And is Raila the topic of the day?
Yes.
yes, there was.
Yes. Mada namba 3.
Inasema?
Inasema Raila amekuwa akitetea Wakenya. Sasa mbona Raila amenyamaza? Ilikuwa mada namba 3. Proceed, member.
Na tutachukua na hapo tu.
Thank you. Thank you for your protection, Mr. Speaker.
Yes.
Wasilalamike tukiingia.
I say this, the third point, why I still urge Right Honorable Raila Amolo Odinga to still continue keeping quiet.
Komenti ya
Huwa tunafundishwa tukiwa wadogo, ukiwa unakula haufai kuongea ukiwa na chakula kwenye mdomo.
Hebu ona.
Why do you want Raila to speak when he is eating? Why do you want him to speak with food in his mouth? Why? Come and tell us why. That is a disorder.
Ah, wewe enda.
Our time of manners.
Wewe onekana aje.
Let him continue eating while silent. Next, mada ya pili, Mr. Speaker. I may not take much to discuss, and I'm not mandated to prorogue and summon. Failures. Rigathi Gachagua, failure. Your first failure, number one, nimeweka mitego. Ukamwambia Mheshimiwa Ruto, niachie huyo mzee, mimi ndio nidili na yeye. Ruto akakuachia mzee udili na yeye. Si ulidili na yeye? Uko wapi?
Uendelee kwa YouTube yangu ndio watu wakuje hapo
That one shows us that you are a failure. You had failed at that point.
wanatusiana hata bibi watu.
So, all the followers
Ukisema 10 bila break na kublock sasa.
that are following the impeached Deputy President of the Republic of Kenya,
10 bila break na kublock. Ni hivyo. 10 bila break na kublock.
Rigathi Gachagua, my friends,
Ndio utaona.
we are saying this.
Ni yangu si yako.
Kama kipofu
Ndio hiyo.
amekuwa mbele yako na wewe pia ni kipofu, akiingia kwenye shimo, usifikirie wewe utaponyoka.
Mbona wananifollow?
You will also get in the ditch.
So follow Rigathi Gachagua at your own risk.
Mbona wananifollow wakufollow?
Follow Rigathi Gachagua at your own risk. Lastly, Mr. Speaker, nikimalizia,
Watu wa 10, watu wa 10 break sitaki.
nimesikia oh, polisi mwingine ametoroka kule,
Si kwa watu, hata wewe usinifollow ukipenda.
Wind up, wind up.
sijui information inatoka wapi. I want to tell you clearly, if anything that the government's hand is not related to the death of these youth, then justice shall be there.
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako bwana.
That is a crystal fact. Justice shall be there. But in case there is an extended hand from the government to this death, then I promise you no justice. I promise you no justice. So let us not rely on the information that is now moving around. Sijui mwingine ametoroka, mwingine ameshikwa, sijui anasema nini. We may not get justice for this case. Mr. Speaker, I beg to surrender. As I say, Raila Amolo Odinga, kwach thiring'inyi, bade dongo tong' mochwo rabolo mawuok ka dhoge leny. Omuga ma dhako mobet e gima mit to chamo alot. Iwinjo Agwambo, ywe mos, Kenya kik chandi.